Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Washa spika za ndani tu peke yake. Spika za ndani peke yake, za nje achana nazo. Spika za ndani peke yake. Naam, ayuha alahibba. Leo tu katika majlisi ya 11 na tutaendelea na majalisi nyingine kwa siku ya leo biidhnillahi alkarim katika huu mudhakira wetu wa al-Mufid fi tawdih al-manhaj as-salafi. Kama tulivyotangulia katika anawini nyingine ambazo zimetangulia ambazo zinabainisha hii manhaj, leo biidhnillahi azza wa jalla tutakuwa au tutaanza na hii maudhui muhimu ambayo imekuja kwa unwan almar'u ala dini khalili. Almar'u ala dini khalili, mtu siku zote anakuwa katika dini ya rafiki yake. Yaani rafiki anakuwa katika tabia ya rafiki yake au anakuwa katika dini ya rafiki yake. Ni jambo ambalo mara nyingi kikawaida huwa halitengani. Kumkuta mtu ana rafiki kisha huyo rafiki akawa ana tofauti katika tabia au dini katika tabia na rafiki yake, ni jambo ambalo yani ni nadra sana, lakini mara nyingi almar'u ala dini khalili. Na hii ameipokea alimamu Ahmad na At-Tirmidhi na Abu Dauda na Imamu al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman na Imamu al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman, na akasema Imamu Tirmidhi hadha hadithun hasanun gharib wa qala an-Nawawi isnaduhu sahih. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almar'u ala dini khalilihi, mtu siku zote anakuwa katika dini ya rafiki yake. Hiyo ndiyo inavyokuwa. Kwa falyanzuru ahadukum man yukhalilu, kila mmoja atazame nani ambaye anamfanya kuwa ni rafiki. Mtazame nani unamfanya kuwa ni rafiki. Maana ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema almaru ala dini khalili, siku zote mtu anakuwa katika dini ya rafiki yake, yani ghaliban, mara nyingi, kikawaida, mara nyingi mtu anakuwa katika dini ya rafiki yake. Wal khullatu alhaqiqiyya la tutasawwaru illa fi almuwafaqati ad-diniyya, ule urafiki wa kweli kabisa ile sura yake haiji isipokuwa kule kuendana katika dini. Mtu ambaye unaendana naye katika dini mara nyingi unakuta ndiye ambaye unayemfanya kuwa ni rafiki yake, hasa ule urafiki wa ndani. Wakadhalika alkhullatu aldhahira, ule urafiki wa juu, kad tufdi ila husuli ma ghalaba ala khalilihi min alkhaslati ad-diniyya, unaweza kupelekea kupatikana yale ambayo yamekuwa ni mengi mno kwa yule rafiki yake juu ya Kupatikana jambo la kidini, kwamba utakuta lile jambo la kidini ambalo huyu yuko nalo ataweza kumwathiri yule rafiki yake na jambo hilo, au ile tabia aliyokuwa nayo anaweza kumwathiri rafiki yake kutokana na tabia hiyo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, falyanzur ahadukum man yukhalilu, kila mmoja amtazame yule ambaye anamfanya kuwa ni rafiki. Kwa nini? Lianna almukhalatata sababun litaathiri sadiqi bisadiqihi, kwa sababu kule kuchanganyikana ni sababu ya kumwathiri mtu rafiki yake, yani anaweza kumwathiri mtu kumwathiri rafiki yake, alladhi yukhalituhu, ambaye anachanganyikana naye. Yani utaweza kumwathiri yule rafiki yako ambaye unachanganyikana naye kwa sababu ya ule urafiki wa juu kwa juu uliokuwa nao, au ule urafiki wa ndani moja kwa moja, kama alivyotafsiri maulama kwamba urafiki wa ndani moja kwa moja una uwezo wa kumwathiri rafiki yako kutokana na ule urafiki na kule kuwafikiana katika mambo mazima ya dini. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wa kunu ma'as sadiqin, na kuweni pamoja na wakweli. Alhasil kwamba mtu anakuwa katika dini, mtu anakuwa katika dini ya rafiki yake na kadhalika tabia, kwa kutegemea ule urafiki namna ulivyo, yani bihasabi madha, bihasabi almusahaba au bihasabi man yusahibuhu, kwa kumtazama yule ambaye anasuhubiana naye. Ikiwa atasuhubiana na watu wa kheri atakuwa na wao, na ikiwa atasuhubiana kinyume na wao na wengine, basi atakuwa mfano wao. Kwa hiyo mtu ukisuhubiana na mtu ambaye anavuta bangi, na wewe utakuta hata siku moja unaweza ukavuta wala mara moja, au hata kama hujavuta inawezekana ile harufu ya mvuta bangi, unaona. Au ukisuhubiana na mvuta sigara, inawezekana ukavuta mara moja, useme ah, ngoja nivute na mimi nipige nani moja. Ukipiga hiyo moja, ndio hivyo hivyo rafiki yako ndiye aliyekusababisha kupiga moja hiyo. Na inawezekana usiipige, lakini ule moshi ambao unatokana na yule rafiki yako kutokana na kule kuvuta sigara ukawa umesababisha kwamba ukuathiri katika afya yako. Ukakuta yeye amevuta sigara 100, lakini wewe kutokana na ule moshi ukahesabika kwamba umevuta sigara mbili. Yani katika zile 100 amekugawia kidogo kidogo, na wewe umepata ngapi? Umepata mbili kamili kabisa, kutokana na ule moshi ambao anakuwa anautoa wakati wa uvutaji wa sigara. Mfano wa hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuelezea kwamba musahaba na mukhalata, kule kusuhubiana na mtu na kuchanganyikana na mtu, kuna athari kubwa katika dini ya mwanadamu na zile tabia zake, na dalili juu ya hilo ni nyingi mno. Miongoni mwa hayo ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, innama mathalul jalisi salih, hakika mfano wa mtu ambaye ni mwema. Innama mathalul jalis as-salih, mfano ya mtu ambaye unakaa naye ambaye ni mwema. Innama mathalul jalis as-salih wal jalis as-suh, na mtu ambaye unakaa naye ambaye ni mwovu, rafiki muovu na rafiki mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallama anataka tulie mfano wa rafiki ambaye ni mzuri, ni mwema, na anatolea mfano na rafiki ambaye sio mwema. Mtume anasema rafiki mwema na rafiki ambaye ni mzuri, kahamilil miski wa nafikhil kil, mfano wa rafiki mwema na rafiki muovu ambaye ni mbaya ni kama vile mtu ambaye anabeba miski, yeye kazi yake ni miski, na huyu mwingine wanafiki kil, na mtu ambaye ni muhunzi ambaye mchomelea vyuma. Huyu kazi yake ni kuchomelea vyuma, anakuwa yeye mara nyingi anashika grisi, moto, vyuma, Na kadha na kadha, vitu vichafu vichafu ambavyo vinachafua nguo au vinachafua mwili. Na huyu hamilul miski ni yule ambaye anabeba manukato ya aina mbalimbali, huku anakuwa na miski, huku anakuwa sui na nani alward, huku anakuwa sui na nini sui jasmini, sui anakuwa na kadha na kadha, aina mbalimbali za nini za manukato. Fahamilul miski, yule ambaye yeye kazi yake ni miski, yeye anabeba miski, ndio kazi yake hiyo. Imma ayuhdhiyaka, ukiambatana naye na ukimfanya kuwa ni rafiki, ima atakupatia miski, imma atakupa miski bure, wa imma an tabtaa minhu, na imma unaweza kununua kwake. Na hiyo ndio sahihi. Ukienda kwa wale vijana ambao wanachanganya zile miski, wananunua zile miski za aina mbalimbali, alafu kisha wao wanakuwa ni wataalamu wa kuchanganya, wanakuwa wanachanganywa, wanaweka kwenye vile vichupa vile, si ndivyo? Si mshawaona, mnawafahamu, wanakuwa wanaweka kwenye vile vichupa. Sasa mara nyingi ukikaa naye yule kijana ambaye kazi yake ni hiyo, basi anaweza kanini ile iliyobakia kidogo, akishabakia akabakia akabakia akamaliza, ukiwa umekaa naye anakunania anakupaka kidogo kwenye nguo yako, si ndio maana yake hiyo? Kwa hiyo ima anaweza akakupa bure au unaweza kununua kwake, sawa. Lakini hata kama akikunyima au hata kama hujanunua kwake, wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, ima unaweza ukasikia kwake yeye harufu iliyokuwa nzuri. Huwezi kusikia harufu ambayo ni mbaya. Kwa nini? Kwa sababu yeye biashara yake anayoifanya ni biashara ambayo yani anabeba vitu ambavyo vinanukia vizuri. Huyo ni hamilul miski. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfanya ni kama vile aljalisu madha as-salih, yule mtu ambaye unakaa naye, rafiki ambaye ni mwema, rafiki ambaye ni mzuri, ambaye umemfanya kuwa ni rafiki. Kwa hiyo ukikaa naye lazima utanufaika naye, utapata maneno yaliyokuwa mazuri, au utaiba tabia nzuri, au dini iliyokuwa nzuri utaiiba kwake, utaichukua kwake. Kwa hiyo utachukua mambo mazuri kutoka kwake. Lakini wanafiqul kir, yule muhunzi, yule mchomelea vyuma, wama ila dhalika, ambaye kazi zake ni vitu kama hivyo ambavyo lazima asuhubiane na mambo ya uchafu, mambo ya kuchoma nguo. Imma ayuhrika thiyabaka, ukikaa na mtu ambaye ni muhunzi, mchomelea vyuma na kadha na kadha, ima ataunguza nguo yako, ima nguo itaungua. Wa imma antajida rihan khabitha, ima unaweza ukapata kwake yeye harufu mbaya, kwa sababu yeye kazi zake anazozifanya zinategemea mambo kama hayo, jasho na kadha. Kwa hiyo ima utapata harufu iliyokuwa mbaya. Hadithi hii ameipokea Imam Muslim kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari. Kwa hiyo hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wazi kabisa, ndugu zangu. Kwa marafiki mwema utapata mambo mazuri kutoka kwake, utachukua tabia zilizokuwa nzuri, utachukua dini iliyokuwa njema, utachukua mambo yaliyokuwa mazuri. Hata watu watakudhania vizuri kwa sababu ya rafiki aliyokuwa mzuri. Leo hii wewe hata kama yani sio mvuta bangi, kwa kule kusubiana na wavuta bangi watu watasema kwamba wavuta bangi wamepita hapa, ni akina nani bwana? Ni fulani na fulani na fulani. Kwa nini? Kwa sababu watu watakudhania kwamba hata wewe pia ni mvuta bangi. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi unasuhubiana na unakaa na wavuta bangi. Lakini pia watu wanaweza kusema kwamba bwana fulani kapita bwana, wamepita maulama. Kumbe wewe sio katika maulama, lakini ni kijana wa maulama, unashika viatu vya maulama. Lakini watu wakasema kwamba wamepita maulama na mashekhe, watu wema, mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe ukawa ni nani? Ukawa ni miongoni mwa wale. Kwa hiyo watu wakakuona kwamba waliposema wamepita maulama, lakini wewe si katika maulama, lakini lile jina na wewe linafanyaje? Linakupata, lakini wewe si katika wao. Lakini kwa sababu ya kusuhubiana nani? Kusuhubiana nao wale maulama. Kwa kusuhubiana na watu wema, na wewe utahesabika ni katika wao. Ukusuhubiana na watu waovu, na wewe utaonekana kwamba ni katika watu wani waovu. Lakini kusuhubiana na watu wema ni lazima utaweza kuchukua ule wema wao hata wala kidogo. Na ukisuhubiana na watu waovu, Utaweza kuchukua uovu wala kidogo kutoka kwao, lazima watakuharibu katika namna miongoni mwa namna. An Abi Sa'id al-Khudri annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, hadithu kwa Abu Sa'id al-Khudri amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tusahibu illa mu'mina wala ya'kulu ta'amaka illa taqiyun, usisuhubiane isipokuwa na mu'min, usisafiri isipokuwa na mu'min, usiambatane katika mambo yako yote, katika kusoma kwako, katika mambo yako ya da'wa, katika kuishi kwako, katika biashara yako, usisuhubiane isipokuwa na mu'min, na asile chakula chako isipokuwa mcha Mungu. Rawahu Tirmidhi wa Abu Daud wa Darimi. Maana hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kama walivyosema ahlul ilmi kwamba usisuhubiane isipokuwa na mtu anayemtii Allah subhanahu wa ta'ala, na wala usimfanye rafiki isipokuwa mcha Mungu, usimfanye rafiki isipokuwa mcha Mungu. Anasema al-Imam Muhammad ibn Ismail as-San'ani rahimahullah kwenye kitabu chake At-Tanwir katika Sharh al-Jami' as-Saghir, alipokuwa anasherehesha hii hadithi la tusahibu illa mu'mina, akasema li'annahu, kwa sababu ukisuhubiana na mu'min yadulluka ala alkhair. Mu'min ukisuhubiana naye ukamfanya kuwa ni rafiki na mambo yako yote, safari zako, unapokuwa mjini, unapokuwa wapi, kila sehemu unayokuwa unajitahidi kwamba marafiki zako na watu ambao unaambatana nao ni watu ambao ni waumini, ni watu wema, ni marafiki wazuri, watakujulisha katika khairi, watakujulisha katika nini? Katika khairi. Wayaquduka ila alkhair ilayhi, lakini yule mwema atakuvuta, atakuwa na kulingania, atakuelekeza katika khairi. Anasema As-San'ani, wa fihi an-nahyu an suhbati ghairi al-mu'min, kuna katazo la kusuhubiana na mtu ambaye si mu'min. Kwa nini? Kwa sababu atakuelekeza katika shari, atakuelekeza katika shari, atakuvuta katika shari na atakulingania katika shari. Na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wala yaakul ta'amaka illa taqiyun, na wala asile chakula chako isipokuwa mcha Mungu, kwa sababu yani akila chakula chako mtu ambaye sio mcha Mungu, akila chakula chako mtu ambaye ni mcha Mungu, ataweza kupata nguvu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, katika kutafuta ucha Mungu. Kinyume cha mtu ambaye si mcha Mungu, akila chakula chako mtu ambaye si mcha Mungu, kitampa nguvu kufanya maasi, atafanya maasi kupitia chakula chako. Na hapo ndo tunapata faida ya kwamba umfanye mu'min, kwamba yani mu'min ndiye awe rafiki yake, kwa sababu siku zote tabia huwa inachukua, inaiba. Tabia huwa inaiba kwa watu wengine, na ndio maana wakasema suhbatul akhyari tuathiru alkhaira, kusuhubiana na watu wazuri inaathiri khairi, inakusababisha wewe kuwa na watu wa khairi, basi inakuathiri katika tabia yako, unakuwa ni mtu wa khairi. Wa suhbatul ashrari tuathiru sharra, kusuhubiana na watu wa shari inakuwa inaathiri, inakusababisha uwe ni mtu wa shari. Karihi idha marrat ala natan, ni kama upepo. Upepo ukipita katika vitu vilivyooza, nyama mfu, vikipita katika nani, katika ule upepo unapopita katika nini, katika mizoga, si ndio manake? Idha marrat ala natan, upepo ukipita katika mizoga, mambo machafu machafu yanaonuka, hamalat natanan, itabeba ile mizoga. Utakuta mzogo umebebwa, ule uchafu, harufu mbaya yote imebebwa. Wa idha marrat ala tibi, lakini ikibeba katika ile harufu iliyokuwa nzuri, hamalat tiba, ile harufu nzuri nayo pia itafanywaje? Itabebwa. Kwa hiyo hii ndio tabia ya tabia. Tabia huwa inachukua. Kwa hiyo tabia yako kwa kusuhubiana na watu wa kheri itachukua katika kheri, na tabia yako kwa kuchukua kwa kusuhubiana na watu wa shari itachukua. Kwa hiyo ni lazima, ayuha al-akhi al-muslim, ayuha shababu al-muslim, hasa wewe ambaye unasoma, ambaye unahitaji uwe attaqi, unahitaji uleleke vizuri, Ukulie katika malezi mazuri, ukulie katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda ukikulia katika kumtii Allah ikawa ni sababu ya kwamba wewe ujana wako na utoto wako ukaumalizia katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa miongoni mwa wale ambao yudhilluhumullahu tabaraka wa ta'ala tahta dhilli arshihi yawma la dhilla illa madha illa dhillu, ukawa miongoni mwa wale ambao Allah atawafunika kwenye kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, yawm al-qiyama, ambapo watu watakuwa wanapata shida mbalimbali, shida ya joto, shida ya jua kali, wewe unakuwa unastarehe katika kivuli cha arshi ya Allah, liannaka tara'ra'ta ala ta'ati Allah azza wa jalla, wewe umekulia katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanashikamana na sunna, walipokuwa wanaungana na watu waovu, hasa ahlul bid'ah. Kuna watu ambao walikuwa ni sunna, walikuwa ni masalafi wameshikamana na sunna kweli kweli. Walipokaa na watu wa bid'ah wakaacha sunna kwa sababu hiyo. Yani mtu yeye alikuwa mara nyingi, na hao wengine walikuwa ni ulama, wengine walikuwa ni ulama, amekaa na watu wa bid'ah, nakaa na watu wa bid'ah, akitoka anatoka na watu wa bid'ah, akirudi anarudi na watu wa bid'ah, akilala yuko na watu wa bid'ah, mara anaanza kuhudhuria hadhara zao, mara kadha na kadha, kidogo kidogo akabadilika. Mara nyingi anaanza maneno mujmala, yanaanza maneno mujmala. Kuna ndugu zetu ambao wanajinasibisha na sunna, kuna ndugu zetu ambao wanajinasibisha na sunna, walianza kidogo kidogo wanakaa na watu wa bid'a katika nchi yetu, siwataji naona, lakini wakisikia watajua kama ni wao. Kidogo kidogo, mara wanakaa hivi, mara wakaanza kuleta maneno mujmala. Utakuta mtu mara amekaa, utasikia mara anaweza kuleta maneno mujmala, mara utasikia sui, mara khitma inafaa. Khitma inafaa vipi yani? Ukimwambia leta dalili za khitma inafaa, anakuletea dalili ama. Dalili ama zipi vipi ambazo analeta? Dalili ama anazoleta mashekhe wangu watukufu, analeta zile dalili ambazo maulama wametofautiana kuhusiana inafaa kusoma Qur'ani. Je, inafaa kusoma Qur'ani kisha zile thawabu zako, yani zile thawabu ambazo umezipata kwenye Qur'ani, ukamgawia yule ndugu yako au baba yako au rafiki yako au jirani yako aliyetangulia katika haki aliyekufa? Sisi tumeona vizuri mashekhe, yani maulama wametofautiana, maulama wa ahli sunnah wal jamaa wametofautiana. Je, inafaa mimi hapa Abdurrauf Abdullah Uthman ambaye nimefiwa na baba yangu kipenzi Mzee Abdullah, au na wewe ambaye umefiwa na baba yako, au umefiwa na kaka yako au na dada yako, tumefiwa na wapenzi wetu, nikasoma Qur'an, kwa mfano nikasoma Suratul Kahfi yaum aljum'a, nikamuomba ya Rabb, thawabu ambazo kama utanipatia thawabu kwa hii amali ambayo nimeifanya ya kusoma Qur'an, na kuomba thawabu zangu ziende kwa Mzee Abdullah au ziende kwa ndugu yangu kadha aliyefariki au ndugu yangu fulani aliyefariki. Sisi tumeelewana vizuri hapo? Je, hilo linafaa? Hili maulama wametofautiana. Imamu Shafi'i anasema thawabu haziendi, Imamu Ahmad anasema thawabu zinafanyaje? Zinaenda. Na wauliza swali nyinyi ayuha alikhwa, hiyo ni khitma? Hiyo ni khitma hiyo? Hiyo sio khitma, hiyo sio khitma. Khitma ni haramu kwa nasu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Haifai watu kujikusanya ima kwa ajili ya maiti au kwa watu wa maiti, haifai watu kukusanyika. Ule mkusanyiko kwa watu wa maiti na kutengeneza chakula kwa ajili hiyo, Hiyo ni kuomboleza, na kuomboleza ni katika mambo ya jahilia, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, an-niyaha min umuri al-jahiliya. Kuomboleza ni katika mambo ya jahilia. Miongoni mwa sura za kuomboleza ni hii sura aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maswahaba walikuwa wakiona kama alivyosema as-sahabiyul jalil, kunna nara alijtimaa inda ahli almayyit wa sana'at at-ta'am min madha min an-niyaha. Tulikuwa tunaona kukusanyika kwa watu wa maiti na kutengeneza chakula kwa ajili hiyo, kama ni katika nini? Hiyo ni katika niyaha. Hii ni nasu kabisa ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni katazo kabisa limekuja, ni hadithi ya Mtume. Hizi ni katika sura za niyaha. Sasa wale ambao wameanza kukaa na watu wa bid'a wanatafuta namna ya kunini, ya kuwaridhisha, kujalia hii khilafu ya maulama kwamba khilafu hii inaingia katika nini, katika mambo ya khidma. La, abada. Hebu kila dalili tuifanyie kazi, tuiweke pahala pake. Dalili ambazo zimekuja ni hasa kwa ajili ya kitu fulani, tusiziweke katika jambo jingine. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo. Haya, mtu anakuelezea kombe, anakuambia kwamba kombe linafaa. Hivi kweli kueleza maneno kama haya mujmala inafaa? Kombe ambalo wanalitengeneza huku mtaani huku, ndio hilo kombe ambalo analikusudia, na hilo linaitwa kombe. Maulama wameliita kwamba ni kombe. Ile kuandika, tumesomaje kwenye kitabu Tauhid Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, katika masala ya at-tamaim. Tumesoma katika masala haya ameyagawanya kuhusiana na masala ya Qur'ani ya kuandikwa. Yani kwa mfano mathalan mtu akaandika Qur'ani kama ni qul huwallahu ahad, akaiandika kama ilivyo, kisha mtu akafanyaje? Akanywa yale maji. Tumefahamiana hapo? Maulama wamesema kwamba hiyo inafaa, lakini hilo ndio kombe ambalo linaandikwa, au haya makombe ambayo yanaandikwa ni matalasimu, yanaandikwa kitabu ambacho hakieleweki, yale maandishi yanayoandikwa hayaeleweki, ni namba namba na kadha na kadha. Sasa ni mambo ambayo hayaeleweki. Sasa haya ambao wanayafanya washirikina, wao wanayaunganisha na haya mengine ambayo maulama wanayasema, wanayazungumza kwa mujmala bila kuweka nini, kuweka tafsiri. Na wakati tunajua kwamba sisi watu wa sunna haifai kufanya ijmal katika sehemu ya nini, ya tafsiri, haifai, haifai swala kama hilo. Ukimwona mtu anaanza kuanza kufanya kuleta masala ya ijmal katika eneo la kufanya tafsiri, huyo ndo bidaya madha, hii ni bidaya tulinhiraf, ndio mwanzo wa kuanza kupotea na mambo mengine mengineyo. Haya nimeona nitolee mfano masala kama haya. Kwa watu utakuta watu kidogo kidogo wanaanza kutoka, anakwambia sijui hili lilikuwa hili hili, au mtu anatolea mfano wajinga, anakwambia sehemu fulani kulikuwa na kadha na kadha, lakini ukiangalia sehemu hiyo waliofanya walikuwa wote ni wajinga, wote walikuwa ni wajinga, hakuna msomi yoyote aliyekuwepo katika eneo hilo. Ndio mtu anatulia mfano, bwana tulikuwa kadha na kadha, tulikuwa kadha na kadha, bwana sisi tulikuwa hivi na hivi na hivi. Sasa mpaka wao watu wa bid'a wakaanza kusema watu wa bid'a kwamba yani eti bid'a, wale watu walioitwa bid'a zama hizo za maulama sio watu wa sasa. Yani unataka kusema kwamba zama hizo hakuwa na ashaira? Ashaira maulama waliwaona ni katika watu wa sunna. Yani zama hizo ashaira walionekana kama ni watu wa sunna. Kama walikuwa ni watu wa sunna, kwa nini Al-Hasan al-Ash'ari alitaraja katika madhhabi yake na akarudi katika madhhabi ya ahli sunna? Na kwa nini al-Imam al-Ash'ari aliandika kitabu al-Ibana an usuli diyana? Aliandika kitabu hicho kwa sababu aliona uashaira haufai. Akaandika Maqalatul Islamiyin kwa kuona kwamba uashaira haufai. Hivi zama hizi hakuna watu wa bid'a ambao ni Mu'tazila? Mu'tazila hawapo? Mu'tazila wapo, Mu'tazila wapo. Al-Maturidiyya walikuwa wanaonekana ni watu wa sunna.
Maturidia wapo sasa hivi na zama zile walikuwepo, na watu walikuwa wanaona kwamba ni watu wa bid'a, maulama wa siku hizo, mpaka kina Imamu Sabuni wakaandika vitabu wakiwa wanapinga yani katika hivyo vitabu madhumuni yake wanapinga madhhabi ya Ashaira, wanapinga madhhabi ya Maturidia, madhhabi ya Al-Karramia, ambao madhhabi yote haya yalikuwepo. Wanapinga Jahamia. Si kwamba waliyapinga madhhabi ya Jahamia na Mu'tazila peke yake, hata Ashaira walizingatiwa zama hizo kwamba ni watu wa bid'a, hata Maturidia walizingatiwa ni watu wa bid'a. Tumefahamiana vizuri? Karramia walizingatiwa ni watu wa bid'a, isipokuwa maulama wanasema Ashaira ni aqrabu ila ahli madha, ila ahli sunna, ni aqrab, lakini ni watu wa bid'a. Sisi tumeona vizuri hapo. Asufia walizingatiwa kama ni watu wa nini? Ni watu wa bid'a. Sasa wakija watu wa sunna wakaanza kusema kwamba kuna mambo mengine ambao sisi tulikuwa tunaona ni katika mambo ya bid'a, ikaonekana kwamba sunna na bid'a tofauti yake ni khidma na kutingisha kidole sunna kadha. Abadan. Kama ilijulikana hivyo, ilijulikana kimakosa, lakini kuna mambo ambayo watu wanayo ambayo hata watu wa zamani walikuwa nayo ambao walizingatiwa kama ni watu wa bid'a. Kwa watu wa bid'a tuliokuwa nao sasa ndio hao hao watu wa bid'a tuliokuwa nao waliokuwa zamani, zama za salafu salih, zama za Imam Ahmad. Sisi tumeelewana vizuri ya mashekhe, mafhumu? Lakini haya yote yamesababishwa na nini ayu alahibba? Haya yote yamesababishwa na kule kuchanganyikana na watu wa nini? Kuchanganyikana na watu wa bid'a. Kuchanganyikana na watu wa bid'a, hilo ndio limesababisha. Sasa badala ya kwamba uwanyoshe watu wa bid'a, unakuwa sasa unawadhubisha ahlu sunna ndugu zako. Unaweza kusema unajua nyinyi tulikuwa tunafanya kadha, unajua hiki hiki ilikuwa na khilafu, unajua nyinyi hamsomi vizuri, unajua hamsomi fiqh al-muqarana. Sasa tuambieni kwamba tuwaulize wale wanaosema hivyo, hayo mambo ambayo mmeyataja, nusallimu lakum jadalan, sisi tunakusalimu, tunasalim, tunakubali kwamba khitma ina khilafu, tumekubali kwamba khitma ina khilafu, tumekubali kwamba yale yote ambayo mliyataja yote yana khilafu, ana haki kila mmoja kuchukua msimamo wake, yote tumekubali yana khilafu. Tumefahamiana vizuri ya masheikh wangu, tumekubali kwamba yote yana khilafu mlioyataja yote, tumekubali yote yana khilafu. Haya, tunauliza sasa, mtu kuwa sufi anakuwa mtu wa sunna? Mtu kuwa ash'ari anakuwa ni mtu wa sunna? Mtu kuwa maturidi anakuwa mtu wa sunna? Mtu kuwa karami anakuwa mtu wa sunna? Mkitujibu katika hayo, halas, tutakuwa tumemaliza. Si ndio maana yake mashaka wangu? Maana wao umetaja masala ya khidma, umetaja mambo ya mwezi. Sisi mambo ya mwezi tunabainisha hivyo hivyo kila mwaka. Tunasema masala ya mwezi ni khilafu ambayo ya tangu zamani. Kuna maulama wamesema kuna mwezi wa kimataifa, yani mwezi ukiandama popote tunafanyaje? Tunafunga au tunafanyaje? Tunafungua. Na wengine maulama wa ahli sunna wakasema, ambao ni jumhuru ahli sunna, kwamba kila nchi na nini? Kila nchi na mwezi wake. Sisi hatuna wasiwasi, ni mambo ya khilafu. Anayetangulia kufunga na anayechelewa wote wako nini? Sawa. Wote kuna maulama. Sisi tumeelewana vizuri mashekhe wangu, wote kuna maulama. Wala mtu asije akasema kwamba bwana huyu anayefunga kuchelewa, huyu anayefunga mwezi wa nchi yake kwamba amekosea, au huyu hapana, abadan. Wote hawa wana hujja na ni khilafu ya tangu nini? Ni khilafu ya tangu zamani. Maulama wametofautiana tangu zamani, maulama wa ahli sunnati wal jamaa. Sisi tumeelewana vizuri hapo. Hayo mambo ya mwezi wala hayana nini? Hayo hayana neno. Hayo hayana neno. Sasa tunataka tuwaulize kwamba nini ambao mnasema kwamba unajua kadha, unajua kadha, tuulize kwamba mtu kuwa sufi ni sawa nayo ni mambo ya khilafu? Mtu kuwa ash'ari ni mambo ya khilafu? Au mtu Muislamu anatakiwa awe salafi? Si mnaendelea vizuri mashekhe wangu? Tafahamuna kalami?
Si ndio maana yake hiyo? Haya mambo ya mwezi tuachane nayo, na mambo si ya kidole si tuachane nayo. Maana hata hicho kidole unachokisema wengine hata tukitingishi. Si ndio maana yake hiyo? Mambo si ya kadha, huyu anafunga wapi? Tuzungumzie kwamba yani mtu inafaa mtu kuwa sufi, inafaa mtu kuwa ash'ari. Yani tunauliza nyinyi ahlus sunna wal jamaa wenzetu, hatuwaulizi masufi, kwa sababu nyinyi ndio mmechanganyikana nao na mnaanza kubadilika. Tunaona sasa mnaanza kubadilika mbele yao na mnaanza kutushawishi hata sisi sasa tuone kwamba tuwe kama nyinyi kama nyinyi. Sasa angalia hata watu ambao mijadala hii ambayo imetokea katika masala ya mwezi, akina Khalifa Hamisi. Khalifa Hamisi anajulikana, yeye huwa anawatetea wale wanaowatukana masahaba. Khalifa Hamisi anajulikana. Yaani Khalifa Hamisi yeye mara nyingi anajulikana. Yeye mara nyingi huwa anawatetea wale wanaowatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huwa ni mtetezi wa Mashia ambao Mashia wao wanawatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuwa wazi katika vitabu vyao Mashia. Wote ambao watakuta wanasema kwamba hawa ambao wametangulia kufunga mwezi wao, mwezi kwanza wamefungua mwezi, hakuwa na uwezekano wa kuona mwezi. Nani ambaye amesema kwamba kuna uwezekano wa kuona mwezi? Hawa wenyewe watu ambao ni maulama wa falaki, si kwamba ile natija yao, yale mambo yao ambao wanayafanya na ule uchunguzi wao, si kwamba unakuwa ni yakinia, unakuwa ni dhania. Sio utafiti ambao ni wa yakini, ni utafiti ambao ni wa dhanna. Lakini sisi tuulize swali, wale wametuambia kwamba jamani, mwezi wa mwaka huu wa mwezi wa Ramadhani hautaweza kuonekana tarehe 29, yani hautaweza kuonekana juma ngapi? Hautaweza kuonekana Jumamosi. Si maana yake hiyo? Idi ya wale watangulia sikuwa Jumapili, si maana yake hiyo? Wakasema kwamba Jumamosi haiwezekani ukaonekana mwezi, kwa sababu utakuwa una muda mfupi umezaliwa na kadha na kadha. Lakini sisi tuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ametuambia kwamba sumu liruyatihi wa aftiru limadha ruyatihi, fungueni kwa kutazama mwezi, yani kwa kuuona, na fungueni kwa kuuona. Mtakapokuwa mmeshindwa kuuona, fa akmilu li'iddata madha 30, kamilisheni idadi ya hesabu ya mwezi ngapi? 30. Kwa hiyo sisi hapa tuna amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuambiaje? Inatuambia ikifika tarehe 29 tuangalie nini? Mwezi. Na tuna kauli ya hawa jamaa wanatuambia kwamba mwezi hautaweza kuonekana. Sasa ikifika 29 tuangalie mwezi au tusiangalie? Ajibuni. Mwezi tuangalie au tusiangalie? Mwezi tunaangalia. Wao wamesema uwezekano wa kuonekana haupo. Lakini sisi amri ya Mtume kama tufanyeje? Tutazame mwezi. Haya, mwezi tumeuona ule pale. Na wale wanasema kwamba hakuna uwezekano wa kuona, na sisi tumeangalia tumeuona. Haya, mnasemaje hapo? Tunafungua atufungui? Mtume amesemaje? Sumu limadha ru'yatihi, tumeuona mwezi. Mtume amesema funga kwa kuona na fungueni kwa nini? Kwa kuona. Haya, na sisi tumeuona, tunafungua tufungui? Araitum kaifa ya mashaikh? Haya, hilo ni nukta ya kwanza hiyo. Nukta ya pili, wanasema Saudia imewafunguza watu. Kwani mwezi mwaka huu umeonekana Saudia peke yake? Haya, Kuwait na wao wamewafunguza watu. Kwa nini mnaionea Saudi Arabia? Wanaionea Saudia kwa sababu ni biladu tauhid wa madha wa sunna, wao ni washirikina. Kwa ile shiriki yao na zile bid'a zao, basi wao ndio maana wanaionea gere Saudia. Hatusemi kwamba Saudia yuko 100%, lakini katika nchi zote za duniani Saudia ina mazuri mengi kuliko nchi nyingine, kwa sababu inahami tauhid, na hilo linatosha peke yake. Utakuta mtu anasema kwamba Saudia angalia umeweka mipira, yeye mwenyewe ni mshabiki wa Simba au ni mshabiki wa Yanga au anaipenda Manchester, timu za makafiri huko. Si ndio maana yake hiyo mashekhe? Si ndivyo ilivyo? Sasa tunauliza katika hii swali la mwezi hili, mnasema kwamba Saudia imepotesha, yeye na Kuwait imepotosha na Imarati imepotosha.
Na nchi nyingine zote ambazo zimeona zimepotosha. Maana kuna mama mmoja anasema ukiangalia wale walikuwa wanatazama mwezi, yule bwana fulani si katika nani kadha na kadha, na yule mwingine ni mtu mzima lakini amesema uongo. Taibu, yule kasema uongo na yule wa Kuwait umemfuatilia. Maana wewe umesema umemfuatilia Saudi Arabia peke yake. Sasa na yeye sehemu nyingine Kuwait umefuatilia wakati wanatazama, Imarati umefuatilia, na nchi nyingine ambazo zimeona umefuatilia. Kwa kuna nchi ambazo hujafuatilia wewe, umeivamia nchi moja tu. Ni kwa mfano sote hapa watu 10 au 20 tumefanya makosa wote. Mimi nimefanya makosa yale yale nikiwa Dar es Salaam hapa. Wewe hapa Sheikh Siraj umefanya makosa ukiwa Tanga, na wewe Sheikh umefanya makosa ukiwa Bukoba, na wewe Sheikh umefanya makosa ukiwa Mtwara, na wewe Sheikh umefanya makosa yale yale. Tumewafikiana kwenye kosa moja, lakini sote katika maeneo tofauti. Lakini pale anayetaka adhibiwe, anaadhibiwa mtu huyu mmoja, anaadhibiwa huyu wa Mtwara. Kama angalia wewe umefanya makosa, umepotosha jamii. Lakini tukiangalia waliopotosha wote wako maeneo tofauti tofauti kwa kosa hili hili moja. Kwa nini anaadhibiwa mtu mmoja? Tumefahamiana hapo? Hamuoni kwamba huu utakuwa ni uonevu mnaionea Saudi Arabia? Sisi tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hiyo haya masala ndio masala yako hivyo. Masala yako hivyo katika masala ya mwezi hayo hatuyazungumzii. Mtu ambaye anaona adilla zenye nguvu ni kufunga na mwezi ambao unaandama popote, basi aendelee. Na yule ambaye anaona yeye mwezi ni wa kitaifa, basi afanyeje? Aendelee. Likulli baladi ru'yatuhu, na yeye afanyeje? Aendelee. Na mambo yanafanyaje? Tunaenda na mambo yanaenda. Lakini tukija katika masala ya as-sunna sunna, haifai kusuhubiana na watu wa shari, haifai kusuhubiana na watu ambao mnaenda kinyume na nini, na msimamo wako. Wewe ukiwa ni salafi, suhubiana na as-salafiyin. Naam, tayyib. Amepokea al-Imam Ibn Battah rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Al-Ibana kutoka kwa Al-Mughira, anasema qala Muhammad ibn Sa'ib, anasema Muhammad ibn Sa'ib, Muhammad ibn Sa'ib, na hii ilikuwa ni unwani kwamba kuna watu ambao walikuwa wameshikamana na sunna, kuna watu ambao walikuwa wameshikamana na sunna, kisha zile sunna wakaziacha wakawa watu wa bid'a kwa sababu ya kuchanganyikana na watu wa bid'a. Sasa huyu Muhammad ibn Sa'ib rahimahullah anasema kwamba aliwaambia wenzake kwamba twende kwa Murji'a, nasma' kalamahum, ili tuweze kusikiliza maneno yao. Na sisi jana katika darasa ya jana kuhusiana na masala ya kutahadharisha bid'a na watu wa bid'a, tulisema kwamba haifai kusoma kwa watu wa bid'a, si ndivyo mashaka wangu? Tulisema kwamba haifai kusoma kwa watu wa bid'a wala kuwasikiliza wala kusoma vitabu vyao, na hiyo itakuja tena biidhnillahi alkarim. Sasa yule alisema kwamba twende tukawasikilize hawa Murji'a. Murji'a ni watu wa bid'a ambao wao Murji'a wanaona kwamba mtu akisema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, huyo ni Muislamu na Uislamu wake ukamili hata kama haswali. Na hiyo ni kinyume. Yani wanaona kwamba matendo hayaingii katika nini? Katika jumla ya imani. Matendo hayaingii katika jumla ya imani. Ndivyo wanavyoona Murji'a. Na hili ni kosa. Sasa huyu akasema twende tukawasikilize Murji'a wanasemaje. Akaenda, yani akavunja misingi miongoni mwa misingi ya Ahli Sunna ya kutofaa kuwasikiliza watu wa nini? Watu wa bid'a. Aliposema maneno hayo akawa watu wamemgomea, bwana usiende, bwana usiende, bwana usiende. Yeye akaenda.
Fama raja hatta aliqa, hakurudi isipokuwa tayari ashafungamana nao, ashafungamana na ile itikadi ya Murji'a. Wa fi riwaya wa makana lahu hawa, na katika riwaya kwamba hakuwa ni mtu wa bid'a, yeye alikuwa ni mtu wa sunna, hakurudi isipokuwa tayari ashabadilika, ashakuwa ni mtu wa nini, ashakuwa ni mtu wa bid'a. Kwa hiyo kukaa na watu wa shari, watu wa bid'a, watu wa ovu, miziki wa ila dhalik, ni lazima kuna tabia lazima utaichukua kwao. Anasema Ar-Rabi' ibn Sulaiman al-Muradi rahimahullah, ni mwanafunzi wa Imam Shafi'i, anasema sami'tu ash-Shafi'iyya yaqul suhbatu man la yakhsha al-'ara 'arun fil qiyamah, kusuhubiana na kumfanya rafiki mtu ambaye haogopi aibu, haogopi dosari, haogopi kuchafuka, huko ni kuchafuka siku ya kiyama. Ukisuhubiana na watu waovu na wewe utachafuka siku ya kiyama. Kuna namna fulani utapata shida yaum al-qiyama kwa sababu ya kusuhubiana na watu ambao ni wachafu. Na maulama, ayuha al-ahibba, maulama wa kisalafi, maulama wa ahli sunna wal jamaa wa zamani na wa sasa, maulama wa zamani na wa sasa wanamhukumu mtu, bali wa zamani walikuwa wakimhukumu mtu kwamba mtu yuko katika dini fulani na katika tabia fulani, yani wanaihukumu dini yake. Mtu anakuuliza fulani madhehebu yake ni nani, nani fulani madhehebu yake ni nani, fulani ana msimamo gani. Walikuwa wakimhukumu mtu kwamba madhehebu yake ni fulani kwa kutazama watu ambao anasuhubiana nao, watu ambao anakaa nao, kwa kutazama wale marafiki zake, kama alivyopokea al-Imam Ibn Battah rahimahullah ta'ala katika al-Ibana, al-Ibanatul Kubra. Al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullah alipoenda Basra alitazama kuhusiana na jambo la Ar-Rabi' yani Ibn Subayh. Alipotazama jambo la Ar-Rabi' ibn Subayh, alikuta alipoingia Basra alikuta watu wanamheshimu sana Ar-Rabi' ibn Subayh, walikuwa wanamheshimu sana, alikuwa na nafasi kubwa kwa watu. Sasa Sufyan rahimahullah akawauliza watu kuhusiana na jambo la huyu Ar-Rabi' ibn Subayh, akawauliza hivi madhehebu yake ni nini? Tumefahamiana vizuri mashekhe? Maana watu wanatukataza tusiulize kwamba fulani msimamo wake ni nini, je, ni salafi au sio salafi? Lakini maulama walikuwa wanauliza, maulama alikuwa anauliza. Nitakuja kuwapa kisa kingine cha kama maulama alikuwa anauliza, lakini hapa tumwangalie Sufyan ath-Thawri. Sufyan ath-Thawri akawauliza watu wa Basra, hivi ni nini madhhabu ya Ar-Rabi ibn Subayhi? Mnamheshimu sana huyu Ar-Rabi ibn Subayh, madhhabu yake ni nini? Kwa maana ni salafi au sio salafi, ni murjia, ni qadaria, ni kadha ni kadha ni kadha, nini madhhabu yake? Watu walimjibu vipi? Walimjibu kama wanavyojua, wakasema kwamba ma madhhabuhu illa sunna, hayakuwa madhhabu yake isipokuwa yeye ni mtu wa sunna, ni mwana sunna mwenzetu. Sufyan ath-Thawri akauliza ma bitwanatuhu, marafiki zake ni akina nani? Akitoka yuko nao, akiingia yuko nao, hadhara zao anahudhuria, hadhara zake wanahudhuria. Ma bitwanatuhu, ni akina nani hao marafiki zake, anasuhubiana na akina nani, washauri wake, wama ila dhalika. Qalu ahlul qadari, akasema ni wale watu ambao wanapinga qadari, ndio warafiki zake wale, ndio wandani wake. Akasema huwa qadariyun, idha kwa hiyo na yeye ni nani? Ni qadari.
Yeye ni qadari, katika watu ambao wanapinga qadari. Hapa Sufyan ameenda kuchokonoa kumuuliza maswali moja kwa moja, amehukumu kutokana na nini? Kutokana na nini? Kutokana na wale watu marafiki wale watu wanaosubiana nao, ambao wanakuwa kwenye hadhara zake na yeye anakuwa kwenye hadhara zao, anasafiri nao na wao wanasafiri na yeye, anakuwa nao. Akasema huwa qadariyun, akahukumu dini yake kwa kutazama nani? Rafiki zake. Muangalie Imamu Ahli Sham, al-Imamu al-Auza'i. Al-Imamu al-Auza'i rahimahullah anasemaje? Man satara alaina bid'atah lam takhfa alaina ulfatuhu, lam takhfa alaina ulfatuhu, yule ambaye ataificha kwetu sisi bidaa yake, yani akajifanya ni mtu wa sunna kwetu sisi, mtu ambaye atajifanya kwetu sisi kama ni mtu wa nini, ni mtu wa sunna, hawatojificha marafiki zake. Lam takhfa alaina ulfatuhu ay julasauhu wa rufaqauhu, wale marafiki zake wale ambao anakaa nao hawatojificha. Huyu ni Imamu al-Auza'i Sheikh, na huyu ni Imamu al-Thawri. Muangalie Imamu al-Barbahari rahimahullah, idha ra'aita ar-rajula yajlis ma ahli al-ahwa, ukimuona mtu anakaa na watu wa bid'ah fahdharuhu, yani kwa maana yani fahdharuhu ay hadhirhu minhu, fahdharuhu ay hadhirhu minhu. Ukimuona mtu anakaa na watu wa bid'ah mtahadharishe kutokana na wao. Na haya ni mfano wa maneno ya Imamu Nawawi rahimahullah kwenye Riyadhus Salihina. Ukimwona mwanafunzi anataraddadi, ukimwona mwanafunzi anataraddadi, anatafuta fiqhi, anaenda kuitafuta kwa watu wa nani? Watu wa bid'ah. Imamu Nawawi amesemaje? Ametuambiaje Imamu Nawawi? Ametuambia mtahadharishe, na hii sio katika nini? Sio katika kusengenya. Tutakuja kuyasoma maneno ya Imamu Nawawi, si bado hatujayasoma, tutayasoma maneno ya Imamu Nawawi rahimahullah. Ukimwona mtu mutafaqihan yataraddadu baina ahli albid'ah, anaenda kutafuta fiqhi kwa watu wa bid'ah, mtahadharishe kwamba fulani ibn fulani ni mtu wa bid'ah, usiende kusoma kwake. Je, kule kumtaja fulani ibn fulani kwamba ni mtu wa bid'ah usiende kusoma kwake, hii si kama vile umemsengenya? Imam Nawawi anasema kwamba hujamsengenya kwa sababu unamtahadharisha ndugu yako. Raaita Sheikh Khuzaima, umefahamu hapo? Tumeelewana masheikh wangu? Raitum kaifa ya mashaikh? Naam, mtahadharishe. Sasa Al-Hafidh Al-Barbahari rahimahullah anasema fahdharuhu ay hadhirhu minhu, mtahadharishe na huyu mtu wa bid'a, waarifuhu, na mbainishie uharamu wa kukaa na nini na huyo mtu wa bid'a. Fa in jalasa ma'ahu ba'da ma alima, akikaa naye baada ya kuwa shajua kwamba huyo ni mtu wa bid'a na kwamba ni haramu kaa na mtu wa bid'a, fattaqihi ay tajannabu, jitenge naye. Abdul Sabur, usikae na watu wa bid'a. Mara Abdul Sabur anaendelea, bwana ni haramu kaa na watu wa bid'a, manhaji salafi inatukataza. Abdul Sabur anaendelea, nafanyaje hapo Sheikh Siraji? Hapo Abdul Sabur nakuweka pembeni. Fattaqihi ay tajannabu, achana naye. Fa innahu madha qulu, fa innahu madha sahibu hawa, kwa sababu huyu ni mtu wa nini? Huyu ni mtu wa matamanio, huyu ni mtu wa matamanio. Tumefahamiana vizuri masheikh wangu? Naam. Sheikh Saleh Al-Fawzani, sheikh wetu, akaweka taaliq katika maneno ya Al-Barbahari rahimahullah kwenye sharhi yake Ithafu al-Qari bitaliqat ala sharh as-Sunna lil-Barbahari, akasema idha ra'aita ar-rajula yajlis ma'a al-mubtadi'a fahdharhu, ukimuona mtu anakaa na mtu wa bid'a Basi mtahadharishe, lianna julusahu ma'ahum dalilun ala annahu yuhibbuhum, yani kwa maana kwa sababu kukaa nao, yani tahadhari naye, fahadharuhu, tahadhari naye, kwa sababu yeye kukaa nao ni dalili ya kwamba anawapenda. Wa yaalafuhum, na anakuwa anazuiana nao na anaungana nao. Walmar'u min jalisi, na mtu huhesabika ni miongoni mwa wale anaokaa nao. Falladhi yujalisu ahla alkhairi fahadha dalilun ala annahu yuhibbu alkhaira wa ahlahu, yule anayekaa na watu wa khairi, hii ni dalili ya kwamba yeye anapenda khairi na watu wake. Walladhi yujalisu ahla sharri, na yule ambaye anakaa na watu wa sharri, hadha dalilun ala annahu ya'lafu sharra wa yuhibbu ahlahu, huyu anayekaa na watu wa shari, hii ni dalili ya kwamba yeye anapenda shari na nani? Na watu wake. Tumeelewana mashaka wangu? Mambo yanakuwaga hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, yani nukta ilikuwa muhimu ilikuwa ni kwamba almar'u ala dini khalili, mtu siku zote anakuwa katika dini ya rafiki yake. Kwa hiyo tutahadhari kukaa na watu wa shari, watu waovu, tukae na watu ambao ni waheri.
Unafuatilia channel ya Al Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi kupitia njia ya wema waliotangulia.